Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania. Hapa nazungumzia si wengine bali ni kikosi cha mabingwa Young Africans ambao wanaelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenda kujitetea kuhakikisha wanapata alama tatu mbele ya Waarabu. Hapa nazungumzia MC Alger, na ni mechi ya ugenini, na ikumbukwe ya kwamba Yanga wametoka kupoteza mchezo dhidi ya Al Hilal bao 2-0, zilitosha kuweza kuhakikisha Young Africans wanapokonywa alama tatu kwa Mkapa. Sasa itakuwaje huko na vipi kikosi cha wachezaji ambacho kimeondoka, nani ambaye hajakosekana katika orodha hii? Wapo ambao wamekosekana na pengine utajiuliza kwa nini, imekuwaje, mambo yako vipi na imetokeaje mpaka kufikia kuweza kuachwa na ingali wanaohitajika kwenye kikosi cha Yanga. Tutakwenda kujua, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu ungane na mimi mwanzo mwisho kujua nini ambacho kinaendelea katika hapa nazungumzia kikosi cha wananchi Young Africans, ambapo baada ya kupata ushindi dhidi ya Namungo, kikosi cha Yanga kimerejesha makali yake na sasa kipo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Jumamosi ya Disemba 7 kitakuwa Algeria kuchukua ama kuchuana na MC Alger katika mchezo wa pili wa kundi A. Hii ni mechi muhimu kwa Yanga kuhakikisha haipotezi ili kuweka hai matumaini ya kutinga robo fainali. Baada ya mchezo huo, Yanga itasafiri Lubumbashi DRC ya Kongo kuwakabili TP Mazembe katika mchezo wa raundi ya tatu ya CAF dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa Disemba 14. Wakitoka Kongo, wananchi watarejea Dar es Salaam mechi mbili za ligi kuu dhidi ya Mashujaa Disemba 19 na Tanzania Prison. Disemba 25 Yanga itakuwa mkoani Dodoma kuchuana na Dodoma Jiji kisha kurejea Dar kufunga mwaka kwa mchezo dhidi ya Kagera Sugar Disemba 29. Kwa hiyo ratiba ya Yanga imekaa bize kweli kweli kwa msimu huu. Hapa nazungumzia ambao wamepanga kabisa kuhakikisha wanapata ushindi kwa kila mchezo ambao uko mbele yao. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wanahitaji kuweza kupata ushindi. Kwenye kikosi cha Yanga kilichoondoka siku ya leo Jumanne Disemba 3 kuelekea Algeria kwa ajili ya mechi dhidi ya MC Alger itakayopigwa Disemba 7, wachezaji waliokuwa na majeraha ni Khalid Aucho, Djigui Diarra, Clement Mzize, Chadrack Boka. Vipi watakuwepo katika kikosi hichi ambacho nakwenda kukutajia kwa sasa, kikosi ambacho Young Africans wameondoka nacho kuelekea pale kuwavaa MC Alger, na kutajia mwanzo kabisa ambapo magolikipa ambao wameondoka na kikosi cha Yanga ni Mshery, hapa nazungumzia Aboutwalib Mshery, kuna Khomein Abubakar, pia yupo Djigui Diarra. Kwa hiyo magolikipa watatu Young Africans wameondoka nao. Walinzi ambao wameondoka na Yanga, wa kwanza kabisa ni Isa Chadrack Boka ambaye alikuwa majeruhi, kwa hiyo inaonekana mpaka sasa yuko fiti kuweza kuwavaa MC Alger. Kuna Kibwana Shomari, huyu ni beki, kuna Nickson Kibabage, kuna Atola Yao, kuna Ibrahim Amadi Baka, kuna Dickson Job. Job alipata majeraha ya goti, lakini taarifa ambayo imetolewa ni kwamba jeraha lake lilikuwa la kawaida, hivyo basi anaweza kucheza mchezo unaofuata. Pia kuna Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni. Lakini katika upande wa viungo sasa, kuna Stephane Aziz Ki ameingizwa katika kikosi hiki ambacho cha mwalimu kocha Fadlu Davids. Kuna Clatous Chota Chama, kuna Pacome Zouzoua, Kuna Shekhan, kuna Faridi Musa Maliki, kuna Dennis Nkane, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Duke Abuya, kuna Jonathan Mkude, kuna Mudathir Yahya, Khalid Aucho. Lakini kwa upande wa washambuliaji ambao wameweza kuondoka nao, yupo Baleke, kuna Musonda na Clement Mzize, huku Prince Mpumelelo Dube akiweza kuachwa katika kikosi hiki ambacho kimeainishwa kwenye kikosi hiki. Taarifa za kuachwa kwa hapa nazungumzia Dube, pengine ni kutokana labda na mwalimu kutoweza kuona kama kwenye mbinu zake anahitaji kuweza kumuongeza Prince Dube kwa sababu ya anaona kwamba pengine labda haoni nafasi ya kuweza kumpatia kucheza Dube kwa sababu pengine mpira ambacho anachokipitia kwa sasa ameona labda aweze kumpatia matumaini ya kuweza kurudi tena. Kwa hiyo utaweza kushuhudia namna gani ambavyo pengine tusubiri kuweza kuona ni nini ambacho kitakachojiri kwa wakati huu, ambapo ukiweza kushuhudia watu wakiweza kujiuliza imekuwaje, nini ambacho kinachowafanya waweze kukutwa na kitu hichi, kama ambavyo Yanga wametangaza kwamba wanaondoka na wachezaji wengine, lakini jina la Prince Mpumelelo Dube alipo katika orodha ya wachezaji ambao wameweza kuondoka nao kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatakayojiri katika hiki ambacho kinachoendelea. Lakini ukiachana na hivyo, sakata bado ni kubwa. Hapa nazungumzia sakata la yule ambaye hapa nazungumzia anayedaiwa bilioni 10 ambaye ni Ahmed Ally. Bado mambo yanaendelea kuweza kuvutana huku na kule. Lakini Privadinho anataka kutueleza nini kuhusu Kenan Malkina. Kenan Malkina ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ethiopia ambaye alikuja hapa kucheza na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kushuhudia Yanga wanataka kuweza kuchukua tena vyuma vingine ndani ya Ethiopia kuweza kuvileta katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kushuhudia Yanga wakiangalia namna gani ya kuweza kuongeza washambuliaji, lakini faili tayari limeshaweza kutumwa, si mwingine bali katika kipindi cha dirisha dogo la usajili Yanga wamepata nafasi ya kuweza kutua tena Kongo kwa mara nyingine tena, ambapo wanahitaji kuweza kupata huduma ya Jonathan Ikangalombo kutoka pale katika klabu ya AS Vita. Huyu Ikangalombo alikuwa akiweza kucheza na Elie Mpanzu katika timu moja ya AS Vita. Kwa hiyo pengine nafasi nzuri kwa Yanga kupiga pale pale, unaona bana. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona namna gani ambavyo nini kitakachokwenda kutokea katika.